Faisal anajaribu apige wapi, anamwambia cheza pale vizuri kabisa kwake Tinombe. Mukoko huyo. Haya, wanakwenda Tuisila, Tuisila anakwenda Tuisila, Tuisila. Tuisila anajaribu kuingia, anapenyesha moja kabisa kwake Dita, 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 Dita anakwenda bado na mpira ule Tita. Anachukua kule Tuisila, inapigwa kule pembeni kabisa kule kwake yule ni Yasin Mustafa, anaingiza moja nzuri kabisa kule. Kaka kichwa moja toka nje na kwa goal kick. Mpira unakuwa ni goal kick ile. Na wakati huo yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Yanga yule. Atakuwa yule kama sio Michael Sarpong yule. Mfumo na jinsi ambavyo Yanga wanajipanga namna hii mwalimu.
Ndio Chacha. Soka linaonekana, unaweza ukaona coordination ya Mukoko pamoja na mwenzake Faisal Salum pale katikati. Kuna wakati fulani nilimtaja Faisal Salum alipivot pale hatari kwa watu wawili wakiwa mbele yake. Bwana mdogo sasa akapata nafasi kwa sababu yule ni mzuri sana akicheza kiungo cha mbele, lakini unaweza kumuona Mukoko namna anavyorudi deep kwenda kukaa mbele ya Ninja pamoja na mwenzie Bakari Mwamnyeto Nondo. Sasa katika hali ya kawaida anatengeneza shimo, Faisal anarudi, alafu namuona Tonombe yule anashuka ili kumfanya Kisila atoke kushoto aingie kwenye njia. Nadhani baada ya muda team chemistry ya Yanga kwa uwezo wa wachezaji waliokuwa nao, vipaji vyao na uwezo wao, inaweza kuwasaidia wakana muunganiko mzuri ambao utaifanya timu icheze kwa kurelax na kwa kuenjoy pia. Chacha Maginga.
Asante sana, cheza pale mpira ule vizuri kabisa Ndikumana Mers. Ndikumana sasa anamtafuta kule Hitman. Hitman. Hitman anamchezea tena pale kwake Ndikumana. Ndiku anapiga mmoja mrefu ule mpira unatoka nje na ni wa kurusha. Anakwenda kurusha Deus Kaseke. Anamtafuta pale vizuri kabisa yule ni Kibwana. Unaurudishwa nyuma kwake Bakari Mwamnyeto, cheza pale vizuri kabisa kwake Faisal Salum. Faisal anamtafuta Deus Kaseke ndefu kabisa, Deus anauwai, Deus anakwenda. Deus Kaseke, Kaseke, Kaseke anapiga mtu chenga Deus. Deus anakwenda. Anamwachia pale vizuri kabisa kule hatari kule katika goli. Piga goli! Cheza pale vizuri kabisa goalkeeper huyu. Eric Johora. Kuja kule mpira tena anachukua kule vizuri kabisa Bakari Mwamnyeto, mpira unatoka nje ule. Yale majalo majalo yale ambayo Yanga walikuwa kiazoea enzi hizo.
Wakati ule Juma Abdul kwenye top form yanakuja. Unamwona kama bwana mdogo Shomari Kibwana namna anavyo coordinate vizuri na kiungo wa pembeni Deus Kaseke kutoka upande wa kulia ama magharibi mwa kiwanja, baada ya kupigiwa kile kisigino kizuri mno, back heel pass, alichokifanya ni kupiga semi volley ikawa inakwenda kushuka mbele ya goalkeeper akiwa anamtafuta Sampong, lakini bahati mbaya walinzi na goalkeeper kama ametoka amecheza mpira. Lakini unaweza ukaona kabisa kwamba upande wa kulia wa Yanga unakwenda, upande wa kushoto wa Kisila unakwenda, akiwepo na Yasin Mustafa. Combination baadaye Yanga itawabeba kama fullback, hawa sio fullback, hawa ni wing back. Chacha Maginga.
Hatari kweli kweli. Mpira unakwenda kupigwa faul hiyo. Kuelekezwa katika lango la timu ya Aigle Noir. Anakwenda kupiga Faisal Salum, ananyanyua moja nzuri kumtafuta kule. Hatari Dita Mchimba aliweka kifuani ile vizuri kweli kweli, lakini wamecheza vizuri mabeki hawa. Desire Homud anawekwa pale, chukua tena ule mpira vizuri kabisa huku anajaribu kugongeana pasi nzuri kabisa Nzojimana Frank. Anamwachia pale vizuri kabisa Nkurunziza. Nkurunziza anacheza huku nyuma kwake Hitimana. Hitimana anamtafuta pale vizuri kabisa Mensi. Ndikumana inapigwa moja nzuri kabisa huku anakimbia Ndikumana Asman. Ndikumana Asman anakwenda, Ndikumana anaingiza moja nzuri kabisa katika lango timu ya Yanga. Kuna mtu anakimbilia pembeni kabisa kule Yasin Mustafa. Yasin anacheza pale vizuri kabisa kwa Shaibu. Shaibu anamwachia pale Faisal Salum, Fei Toto, Fei anakwenda. Fei bado anamwachia pale vizuri kabisa kwa Mukoko. Mukoko. Hii mtu ya Kongo hatari kweli kweli, anacheza kwa Faisal, kwa Deus Kaseke Faisal. Faisal anamtafuta kule Tuisile kwake Faisal tena. Inapigwa kule pembeni kabisa, anakwenda sasa Yasini, Yasini anakwenda. Yasini ananyanyua moja nzuri kabisa kule kumtafuta Dita Munchimbe anakwenda kule Dita anaingiza kule mzuri kabisa, anatoka nje na kwenye wa kurusha. Yanga ilikuwa inafundishwa kwenye kideo nini? Mbona kama ina kocha kama miezi miwili hivi.
Haya ndio uwezo binafsi kwa alikwambia Chacha Maginga, kwa kutumia kanuni ya nafasi pamoja na njia. Hawatumii nafasi ovyo, penye nafasi mtu anaweka na mtu anaingia, kwa sababu haya ndio matumizi ya vikombe. Wewe ni mwenyekiti wa TBC Warriors, kwa hiyo masuala haya lazima kama kwenye store ya Kamuntu ya vifaa vya michezo hakuna, ukanunue koni kesho. Ndio mambo ya vikombe haya, wanasema triangular movement. Chacha Maginga.
Asante sana, na haya mambo yataendelea kufanyika kwa sababu hivi sasa TBC Sports Club imeanzisha jogging yake kila Jumamosi. Na nataka nimuone ndugu yangu, mzee wangu, kaka yangu Kamuntu. Jumamosi ijayo tunakula naye jasho kweli kweli. Haya, cheza pale vizuri kabisa.
Mukoko anacheza vizuri huku, anamwacha Faisal anajaribu apige wapi, anamwambia cheza pale vizuri kabisa kwa Tinombe.
Haya, unaweza ukakumbuka kwamba ni AC Vita dhidi ya Simba katika uwanja huu ama ni yapi?
Mukoko huyo. Haya, wanakwenda Tuisila, Tuisila anakwenda Tuisila, Tuisila, Tuisila anajaribu kuingia, anapenyesha moja kabisa kwake Ditam, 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 Ditam anakwenda bado na mpira anapita.
Tuisila Kisinda anawanyanyua wapenzi wa Yanga kwa bao moja zuri kweli kweli, ili mwalimu Kachacha
Anachukua kule Tuisila, inapigwa kule pembeni kabisa kule kwake yule ni Yasin Mustafa, anaingiza moja nzuri kabisa moja.
Asante sana Chacha Maginga, kazi nzuri kutoka eneo la katikati, building up area, akiwepo Faisal Salum fundi, baada ya kupata ule
toka kitu ambayo toka nje na kwa goal kick. Mpira unakuwa ni goal kick ile.
Na wakati huo yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Yanga yule.
mpira laini kabisa kutoka ukuta wa nyuma au mstari wa nyuma, alichokifanya ameuhold, ameushusha chini, alafu akapiga sideway, mpira unaotoka ndani ya kifundo cha mguu akaipeleka kama anaitupa nje hivi, alafu akasimama.
Atakuwa yule kama sio Michael Sarpong yule. Mfumo na jinsi ambavyo Yanga wanajipanga namna hii mwalimu.
Tuisila Kisinda alikuwa ameangalia mstari wa ukuta wa Eagle umekaa
Ndio.
Soka linaonekana, unaweza ukaona coordination ya Mukoko pamoja na mwenzake Faisal Salum pale katikati.
namna gani, ule wa nyuma, yeye alikuwa mbele yao, walifikiri ni offside trap, akadrive ule mpira, akasprint quick fast step, alafu goalkeeper alipotoa mguu tu kwenye mstari wa goli, alichokifanya kama anauchipu hivi, akapiga blockbuster, sio kali sana, lakini kwa vipimo, sababu hapakuwa na mlinzi wa nyuma ya goalkeeper kufanya ulinzi shirikishi, kamba ilikuwa iko wazi, hapakuwa na sababu.
Kuna wakati fulani nilimtaja Faisal Salum alipivot pale hatari kwa watu wawili wakiwa mbele yake. Bwana mdogo sasa akapata nafasi kwa sababu yule ni mzuri sana akicheza kiungo cha mbele, lakini ukamwona Mukoko namna anavyorudi deep kwenda kukaa mbele ya Ninja pamoja na mwenzie Bakari Mwamnyeto Nondo.
Unipe nini? Kaokota dodo, katupia kwenye tenga. Chacha Maginga.
Sasa katika hali ya kawaida
Tuisila Kisinda moja, Yanga moja.
Anatengeneza shimo, Faisal anarudi, alafu namuona Tonombe yule anashuka ili kumfanya Tuisila atoke kushoto aingie kwenye njia.
Vijana wa timu ya Aigle Noir hawajapata kitu. Kwenda kurusha ule mpira sasa kule na Yasin Mustafa.
Nadhani baada ya muda team chemistry ya Yanga kwa uwezo wa wachezaji waliokuwa nao.
Kusha anza huku. Pigwa kule pembeni, tochi zimewashwa sasa katika uwanja huu.